Mwaka wa 586 Wayahudi walihamishwa kutoka katika nchi yao mpaka utumwani Babeli. Babeli iliyokuwa jiji kubwa, jiji la kifahari lenye majengo makubwa na ya ajabu yasiyo na mfano katika dunia ya enzi hizo. Teknolojia yao ilikuwa imeendelea sana, tofauti na mataifa mengine ya kipindi hicho. Walikuwa mbele ya muda. Walikuwa na jeshi imara kiasi cha mataifa yote kuinyenyekea Babeli, na Babeli ikautawala ulimwengu wa kale. Babeli ilikuwa ni kitovu cha biashara ambapo ndani yake jamii nyingi za watu walitoka na kuingia kutoka katika sehemu za mataifa mbalimbali ya ulimwengu. Kutokana na ufahari wa Babeli, watu wake walikuwa ni wenye kupenda sana anasa na starehe. Wengi wao walikuwa ni jeuri na wakaidi pia. Uchawi, uganga na sanamu ndizo zilizokuwa ibada hasa za watu wa Babeli. Ilikuwa ni kama tamaduni kwao kuabudu sanamu na kuamini sana uchawi na uganga. Serikali ya Babeli iliwaajiri waganga wengi na kuwapa wadhifa mkubwa kiasi cha kumshauri hata mfalme katika mambo magumu yanayomkabili. Serikali ya Babeli ilijengwa katika imani kubwa ya nguvu za giza na machukizo. Walijivunia kuwa hakuna miungu yoyote katika dunia itakayoweza kushindana nayo. Hata lile taifa ambalo lilitambulika kuwa na Mungu mkuu, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, niko ambaye niko, pamoja na ukuu wa Mungu wao, bado waliinama mbele ya mfalme wa Babeli. Na kama haitoshi, walichukuliwa utumwani kutoka mkubwa kati yao mpaka mdogo miongoni mwao. Tukio hili la kutisha na kusikitisha liliambatanishwa sambamba na uharibifu wa hekalu takatifu la mfalme Suleiman. Hii ilikuwa ni aibu kubwa na fezea kwa Wayahudi wote. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado hujasubscribe channel hii, basi unapitwa na mambo mengi. Subscribe channel, ushare kwa watu wengine unaowapenda na Mungu atakubariki. Kumbuka hii hapa ni sehemu ya 4 tu ya somo zuri la Hekalu la Sulemani. Kama hujaona sehemu ya kwanza mpaka ya tatu, basi sehemu zote zipo katika channel hii, unaweza ukaenda kuzitazama ukakutana na mambo mengi mazuri ya kukufaa pale. Wayahudi walikaa Babeli miaka 70 katika hali ya ukiwa pamoja na utumwa. Waliteseka chini ya wafalme wanne tofauti tofauti ambao ni Nebukadreza na Belshaza, Dario pamoja na Koreshi mkuu. Wafalme wao wote walikuwa na tabia tofauti tofauti, ila walifanana katika mambo mengi isipokuwa Koreshi. Sasa walipofika Babeli wakayaanza maisha mapya, maisha ya utumwa ndani ya jiji kubwa zaidi katika kipindi chao. Mfalme wa Babeli wa wakati huo, Mfalme Nebukadreza, aliyainua mabega yake na kujivunia milki zake pamoja na miungu aliyoiabudu. Alikuwa ni mfalme mkatili, mkorofi, jeuri, jasiri na mwenye sheria kali na maamuzi magumu. Aliipiga Yerusalemu ikiwa ni sehemu ya kukomesha kiburi chao kilichotokana na wao kutozitii amri zake, na aliwanyoosha. Lakini kitu ambacho Nebukadreza pamoja na Babeli hawakukijua ni kuwa Mungu ndiye aliyeinua Babeli. Alikuwa nyuma ya Nebukadreza katika ubaya wote alioutenda kwa Wayahudi. Lengo la Mungu ni kuwaadabisha Wayahudi. Yeremia sura ya 25 na mstari wa 6 anasema ya kwamba, angalieni, nitapeleka watu na kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu ya hao wakaao ndani yake, na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na kuwa kitu cha kuzomewa na kuwa ukiwa daima. Pamoja na Mungu kumuita Nebukadreza mtumishi wangu, tunaona hapa Mungu anamuita Nebukadreza mtumishi wangu. Huu ni unabii ambao aliutabiri Yeremia Kwamba Mungu anaenda kumtumia Nebukadreza, na katika unabii huo Nebukadreza anaitwa mtumishi wa Mungu, mtu ambaye ni jeuri, mtu anayeabudu sanamu, mtu ambaye ni muovu. Mungu akamuita mtumishi wangu kwa ajili ya kazi ya kuipiga Yerusalemu. Pamoja na Mungu kumuita Nebukadreza mtumishi wangu, pamoja na kumpandisha, yani kumuinua, lakini pale kiburi chake kilipozidi kuinuka, Mungu akusita kumshusha na kumfanya sawa na wanyama wa porini. Yani Mungu alikuja kumshusha Nebukadreza na kumshusha chini kabisa na kumweka levo za wanyama wa porini. Danieli 4 mstari wa 33 anasema kwamba saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadreza, akafukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Na baada ya Nebukadreza nafasi yake ikachukuliwa na mfalme Nabonidus ambaye ni uzao wa Nebukadreza. Lakini kutokana na yeye mfalme Nabonidus kupenda zaidi elimu ya mambo ya kale kuliko kutawala, akamwachia nafasi yake ya ufalme mwanaye aliyeitwa Belshaza. Pengine huo ulikuwa ni miongoni mwa maamuzi mabaya zaidi kuwahi kuchukuliwa na wafalme wa Babeli. Basi ni mfalme Nabonidus kumwachia ufalme kijana wake Belshaza, kijana mlevi na mtu wa ovyo. Mfalme Belshaza alifanya kufuru kubwa mbele za Mungu, kufuru ambayo hata mfalme Nebukadreza pamoja na ubaya wake wote hakuwahi kufanya. Ni jambo gani hilo? Alivinajisi vyombo vya hekalu la Mungu, alivinywea pombe, aliandaa sherehe kubwa au pati kubwa pamoja na viongozi wake waliokuwa chini yake, akawaandalia sherehe kubwa mno na akavinywea pombe vyombo vya hekalu, kitu ambacho kilikuwa ni machukizo mbele za Mungu. Ni kweli hekalu lilibomolewa na vyombo vilitekwa mpaka Babeli, lakini haikuwa na maana ya kwamba ndivyo vizalauliwe kiasi kile, kwa sababu bado vilikuwa ni vyombo vya hekalu takatifu la Mungu. Na kwa jeuri hiyo na kufuru hiyo ndipo ambapo mfalme Belshaza akauona mkono ukiwa unaandika ukutani, na ambaye alikuwa akiandika alikuwa haonekani. Imeandikwa katika Danieli 5 mstari wa 25 pale mpaka wa 28. Anasema hivi: na maandiko yaliyoandikwa ni haya, Mene, Mene, Tekeli na Pelesi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa kwa mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Pelesi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Na huo ndio ukawa mwisho wa ufalme wenye nguvu wa Babeli. Siku hiyo kabla ya asubuhi, mfalme Belshaza akauawa na ufalme wake ukapinduliwa, ukaanza utawala mpya ambao ni Umedi na Uajemi. Pamoja na mambo ya siasa na tawala, falme kubadilika badilika, bado Wayahudi waliendelea kuwa watumwa na wakitazama ni lini Mungu atawatoa huko. Pamoja na haya yote, Mungu wa rehema aliwainua baadhi yao katika nchi ya utumwa na mateso. Mfano ni wale vijana watatu ambao ni Mishaeli, Azaria na Anania, ambao walipewa vyeo na kuwa wakuu wa wilaya utumwani Babeli, ambao tunawafahamu sana kwa majina ya Shadrach, Meshach na Abednego. Danieli alipata kibali cha kuwa waziri mkuu katika hiyo nchi ya kigeni, taifa kubwa la kiulimwengu, katikati ya wasomi wote wa dunia. Ila Danieli alipata kibali kwa wafalme wote waliopita Babeli na mpaka wafalme wa Umedi na Uajemi. Baada ya miaka 70 kupita, Mungu akamuinua mfalme Koreshi aliyemwandaa kwa ajili ya kazi ya kuwarudisha Wayahudi nyumbani. Kitabu cha Mambo ya Nyakati cha Pili sura ya 36 mstari wa 22 hadi wa 23 anasema ya kwamba ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa. Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio wake Bwana Mungu wake na awe pamoja naye na akwee. Koreshi anaoteshwa ndoto na Mungu na kupewa maono makubwa kuwa hekalu la Mungu linapaswa lirudi tena mahali pake. Hekalu lile la Suleimani lijengwe tena, litajengwa na hawa watu waliopo utumwani. Hivyo akawapa ruhusa warudi nyumbani wamjengee Mungu hekalu. Utaona ajabu, Koreshi mfalme wa Uajemi anawezaje kuwa na uchungu na nyumba ya Mungu kama Myahudi? Yaani huyu bwana pamoja na kwamba ni mfalme wa Uajemi, aliwezaje kuwa na uchungu kiasi hicho cha kuijenga nyumba ya Mungu? Ni kwa sababu Koreshi alizaliwa kwa kusudi moja tu la kujenga nyumba ya Mungu. Yaani Koreshi alikuja kwa kusudi moja tu la kujenga nyumba ya Mungu na kuwarudisha Wayahudi utumwani. Hilo ndo kusudi la kuja kwa Koreshi. Isaya 44 mstari wa 28 anasema ya kwamba nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye atayatenda mapenzi yangu, hata ataunena Yerusalemu utajengwa, na hilo hekalu msingi wako utawekwa. Nitairudia kwa ajili yako, anasema ya kwamba nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye atayatenda mapenzi yangu, hata ataunena Yerusalemu utajengwa, na hilo hekalu msingi wako utawekwa. Hili andiko liliandikwa kama miaka 200 hivi kabla ya kuzaliwa kwa Koreshi. Yaani unabii ambao Isaya anautabiri ni wa miaka ya 200 ijayo. Yaani Isaya anatabiri habari ya miaka zaidi ya 200 ijayo. Alafu ajabu sana ni kwamba anatabiri mpaka jina la mtu. Yaani huu ni unabii wa ajabu sana kiasi cha kwamba jamaa anatabiri mpaka jina la huyo mtu atakayetokea, ambapo anasema Koreshi. Kwa jina la Koreshi limeandikwa miaka 200 kabla ya kuzaliwa kwa huyo Koreshi, na amepewa kazi kabla hata hajazaliwa kwamba atalijenga hekalu. Ndio maana waga mimi ninaamini na ninawaambiaga watu kwamba wewe kuwepo duniani ni kusudi kabisa la Mungu. Kabla hata hujakuwepo, Mungu alishakuandaa mtu kama wewe na alikuwekea kusudi lako ambalo kabla hujazaliwa lilikuwepo tu. Tunaona hapa Koreshi kusudi lake ni kulijenga hekalu na kuirudisha Yerusalemu. Kama unashangaa kumuona Mungu anamuita Nebukadreza mtumishi wangu kwa kazi ya kuliharibu hekalu lake. Kama ulishangaa Mungu kumuita Nebukadreza mtumishi wangu kwa kazi ya kuliharibu hekalu lake, basi hapa Mungu anamuita Koreshi mchungaji wangu. Koreshi ni mtu ambaye ametokea mataifa ya kipagani kabisa, lakini anamuita mchungaji wangu. Na kwa kazi gani? Ya kulijenga hekalu na kuwarudisha Wayahudi nyumbani. Sasa kwa leo tutaishia hapa, ila somo hili litaendelea sehemu ya 5. Kumbuka hii ni sehemu ya 4. Usikose muendelezo wa somo hili. Kama hujatazama sehemu zilizopita, njoo uzitazame katika chaneli hii. Kuna mambo mazuri utakutana nayo na yatakufaa. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado hujasubscribe channel hii, basi usikubali kupitwa na mambo mazuri kama haya. Subscribe channel, share kwa watu wengine uwapendao, na Mungu atakubariki. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Endelea kuniombea na kusapoti huduma hii. Mungu wa mbinguni na akubariki.